Maana Freemason pia nao wametoa anointing zao pia, na kuna ile Deepak. Deepak ni mafuta ya kuvuta majini, na hii anointing oil unapoitoa kwa duka ya Muhindi, Muhindi ameitolea sacrifice ile vitu zake zote kwa madhabahu yake. Sasa unapopaka mtu tu bila kuiombea, na ndio maana ninapoichukua ninaiombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini? Maana ile roho iliyo ndani yangu kwa ile jina ninaitia hapa ndani. Na Freemason wataziombea kwa jina la Lucifer.
So if I may ask, hiyo naweza nikashika?
Aishika.
Hii anointing oil, kwa mfano mimi nikichukua na sijaiombea itakuwa na nguvu?
Haitakuwa na nguvu.
So it is a must nichukue, niombee ndo niweke nguvu.
Utumie. Ndio. Kwa sababu ukiwa na roho ingine ndani yako, hii anointing unapowekewa, kama wewe ni mchungaji na ulikuwa na roho ya ukahaba, itainuka tu na itakutoa nje, utajulikana. Sasa ndio maana inabidi kuomba zaidi na kutoa ile roho, kutoa ile roho ya ukahaba na unaweka roho ya ndoa ndani ya yule mtu. Ndio maana unamuunganisha na ile nira. So anointing oil inatumika kwa kuvunja nira. Lakini unapopewa hii anointing oil ukiichukua na kupaka tu mtu yeyote mahali pale, ule mtu atakataliwa mbali. Wachungaji wengi na anointing oil ya kwamba mimi sipendi kupaka mtu kila hapana, bila kama sijamfunza. Lazima nimfundishe maana ya kutumia nini anointing oil. Na ndio maana ya kwamba unapata watu wengi wanaitumia anointing oil kama nini? Kama irisi. Maana mtu unapata kwamba amepewa na mchungaji, haiombei. Sio, na unapata kwamba kwa pale ameamka amesikia paka inatembea kwa nyumba ama pepo inatembea akiwa mgonjwa anajiwekea ile anointing oil. Sasa unapata kwamba ile roho kama ilikuwa ni ya kifo anajiongezea, maana ametia nguvu inaamka zaidi kwa sababu hajajua kutumia nini anointing oil. Anointing oil inabidi kuhani ndiye awe na anointing oil, si mshirika ninafaa kuwe na anointing oil. Ama ukimpa mshirika lazima umfundishe namna ya kutumia hii anointing oil. Kwa nini? Maana Freemason pia nao wametoa anointing zao pia, na kuna ile Deepak. Deepak ni mafuta ya kuvuta majini. Na hii anointing oil unapoitoa kwa duka ya Muhindi, Muhindi ameitolea sacrifice ile vitu zake zote kwa madhabahu yake. Sasa unapopaka mtu tu bila kuiombea, na ndio maana ninapoichukua ninaiombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini? Maana ile roho iliyo ndani yangu kwa ile jina ninaitia hapa ndani. Na Freemason wataziombea kwa jina la Lucifer. Wanazibadilisha kwa jina ya miungu zao.
So if I may ask, hiyo naweza nikashika?
Aishika.
Hii anointing oil, kwa mfano mimi nikichukua na sijaiombea itakuwa na nguvu?
Haitakuwa na nguvu.
So it is a must nichukue, niombee ndo niweke nguvu.
Utumie. Ndio.
Naona imetengenezwa kwa kampuni. Hii kampuni, I think kuna kampuni mingi zinatengeneza anointing oil.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu mwenyewe you can't tengeneza for yourself.
Kuitengeneza? Sorry.
Utengeneze wewe mwenyewe.
Hii anointing.
Ama unabuy kwa kampuni moja. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Unaweza buy in a different company ama.
Okay, kampuni haitegemei sababu Biblia imesema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 30:22 ya kwamba Musa achukue haya mafuta ayachanganye na mdalasini. Mdalasini inapatikana kule Tanzania, kane, mzeituni, zichanganywe zote. Sasa Musa aiombee kwa ustadi na yasifanywe mengine kama haya ama mfano ya haya, yawe tu ni hiyo. Lakini kuna watu wanatumikia ng'ombe, wanatumikia mafuta yoyote mahali pale. Hii anointing oil si ati ina power. Mtu kama mchungaji mimi nikiombewa si lazima nimwagiwe anointing oil nipone, hapana. Anointing oil inatumika tu kwa ule mtu mwenye ana imani ndogo. Kwa mfano, kwa nini? Ukienda maeneo kama kwa mfano kama kule nilikuwa sana Masaini na Makisia, mara watu wamezoea kiuchawi uchawi, ukimwombea kwa jina la Bwana Yesu Kristo Nazareti haezi amini kama umemponya. Lakini ukimpatia hii kwa sababu ya kuongeza ile imani inamsaidia pale. Lakini kwa mtu aliyekomaa katika ambaye amekomaa katika maombi, si lazima atumie anointing oil. Maybe atatumika tu wakati anaongezewa, labda kama ni kuhani anaenda level fulani ndiye ataongezewa. Na anointing oil lazima uangalie ni nani anakutia anointing oil. Lazima ujue hivyo. Kwa nini? Maana anointing oil, mchungaji ambaye anafaa kutia anointing oil inafaa akuwa amejitenga na familia yake kwa muda siku 14 ama 21 days kama akutani na mkewe. Nafikiri utanielewa. Na inafaa pia siku ya akuwe amedumu katika maombi.
Maana pia mchungaji ambaye ako na ile roho akikuteia anointing, basi si ni ile roho imetoka kwake. Sasa akikuwekea ile roho inakukujia juu yako. Kama ana roho ya maombezi akikuwekea, ni hiyo roho inakuja. Aswa kule Bungoma kuna spirit ya msambua ndizo zinatumika sana pale Bungoma sana. Sasa ukiokea unasikia mganga unanguruma kama mganga, labda mchungaji wako anapenda kunguruma hii, pia na utanguruma kama mganga tu vile vile, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Maana kilicho na nguvu ni ile roho iko ndani yangu, yule Yesu ambaye ako ndani yangu. Ninapoomba kwa hilo jina la Yesu, anointing inakuwa na power kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Sasa inategemea umeidedicate kwa jina la nani. Sasa ni vizuri usipewe na kila mchungaji, lazima ujue ni mchungaji babako wa kiroho ndiye anakupatia nini anointing oil, maana unamuelewa na unaelewa ile altar yake anaitumikia ni altar ya Mungu ama ni altar gani. Na ndio maana katika nini yangu ya tatu nitaeleza watu wapate kujua ya kwamba kwa nini tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa nini Yesu ni Mungu. Nitaeleza kwa nini kuhusu madhabahu. Madhabahu, kuna madhabahu aina mingi mahali pale. Okay, asante.
So sasa before tuende kwa hiyo next. We ni pastor, najua kuna challenges mingi unapitia.
Ndio.
Like nini, places gani umeenda ama place gani tu umeenda ukatoa mapepo ukafeel tu wa ina imekuwa worse hadi ukasikia kushake? Nilikuwa unanielewa? Yaani ushaiombea mtu pa ukafeel like he, hapa kama tu si Mungu mimi hata mwenyewe mimi singeweza.